Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga na uchimbaji wa madini Tanzania katika wilaya ya Ulanga. Leo tulikuwa ni mwendelezo wa tamasha la kumpongeza mama ambalo linaitwa Alipo Mama, Alipo Mama Samia na Ulanga Tupo. Kwa hiyo katika tamasha hili leo ilikuwa katika tarafa ya Vigoi ambako tuliamua kuishirikisha pia na mambo ya michezo hasa mpira wa miguu, lakini pia kuna netball, kuna wanawake watacheza netball. Kwa hiyo tumeshirikisha na michezo kwa sababu pia ni lengo la kwa ajili ya kuleta burudani, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatafuta timu ambayo inaweza kuwakilisha kwenye kuwakilisha jimbo letu la Ulanga. Kwa hiyo lakini timu zote zilizoshiriki leo zimetoka migodini, ni katika kampuni ya Ruby International na zimetoka katika piti tofauti, katika mashimo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuliamua kuyagawa ili tupata timu kadhaa ambazo zinaweza zikashindana. Na hamasa mmeona kama mlivyoona, ambayo hamasa ni kubwa sana, watu wameshiriki sana, lakini mimi pia nilikuwa nashiriki, nachezea timu ya kutoka staff ya Ruby International na ndo tulikuwa wa kwanza kucheza na tumepata ushindi wa goli moja, lakini kwa penalty. Kwa hiyo lengo la michezo hii lakini kuhakikisha kwamba migodi inashiriki katika michezo kama ilivyo Geita Mining na migodi mingine.
Haya, asante sana studio. Kwa heshima na taazima, kwa mara nyingine tena tukuombe mgeni rasmi ushuke tena kuja kusalimiana na wachezaji wa timu mbili.
Lengo ni kupata timu ambayo inaweza kutuwakilisha katika jimbo letu la Ulanga katika timu hata ligi daraja la kwanza au la pili, ndio lengo kubwa.
Hao wote ni wachimbaji wa madini, mgodi wa Shoka, timu Manyunyu dhidi ya timu Isa. Tunaomba viongozi wetu watoto toke hapa pembeni kidogo, viongozi wetu wawili walete viongozi wetu na nembo ya chama.
Ya, tuko katika mipango hiyo, lakini bado hatujafikia malengo. Hii ni mwanzo, tunajaribu kuangalia katika migodi pia tuna vipaji tofauti, na ndio maana unaona wachezaji wote waliocheza leo wametoka mgodini. Hakuna mchezaji hata mmoja aliyetoka nje ya mgodi. Hao wote unaoona hapa ni wa kutoka mgodini. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia. Tumeanzia hii tamasha, lakini imenipa hamasa kuona pia kwamba kuna vipaji viko. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza tuone kama tunaweza tukapata timu moja. Nia na madhumuni tupate timu moja, lakini sio kwamba watu wachezaji hao watatoka mgodini peke yake. Tutashirikisha watu wa jimbo zima kama ambavyo tumefanya kwenye ligi ya mbunge iliyopita mwaka jana. Tulishirikisha kuanzia vijijini. Kwa hiyo tutafanya hivyo pia, lakini pamoja kama itaonekana kama vile imetoka ni timu ya kutoka mgodini, lakini mgodini unatoka kwenye jimbo la Ulanga. Kwa hiyo tutashirikisha watu wote.
Sawa, naomba turudie lile swali la pili tulilouliza kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu wapo zinatoka kwenye migodi.
Ndio.
Ninyi kama mgodi wa Ruby kutoka maeneo haya ya Ulanga, mna mikakati yote ya kuhakikisha na nyinyi mnapata timu ambayo mnaanza nayo ligi daraja la kwanza mpaka mnapanda ligi kuu?
Hapana, kwa mwaka huu hatuna mpango huo, lakini tuna mpango wa kufanya, labda tunawezekana labda mwakani tunaweza tukafanya hivyo, lakini kwa mwaka huu hatuna mpango huo. Hii ni kuanza tu kuona kwamba tunaweza tukafanya, kama vile ambavyo mnaona hamasa ni kubwa sana. Hii inatufanya sisi pia tuone kwamba ni jinsi gani tunaweza kuunda timu moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inashiriki ligi daraja la kwanza au la pili.
Katika wilaya yetu ya Ulanga hatuna timu ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza wala daraja la pili, lakini kwa mipango mikubwa ya kampuni na mkurugenzi wetu, naamini sasa tuna uwezo wa kujipanga kuhakikisha tunapata timu ya ligi kuu ili hata wigo wa uchumi uweze kukua.
Na wengine timu Manyunyu na kocha wa timu zote mbili wanakaa chini kwa sasa, yumo heri. Tukimaliza hawa tunaenda kuangalia mchezo wa mwisho,
Tunaona sasa hivi ligi ina wadhamini wengi, ligi imekuwa ghali kweli sasa hivi.
timu Jongo dhidi ya Albaina. Big match.
Kwa hiyo kuwepo kwa timu pale ni chachu kwa wilaya yetu ya Ulanga ili tuweze kuinua mafanikio na kuinua uchumi katika wilaya yetu ya Ulanga.
Mpira umeanza, mashabiki wameamka huku, hawa timu Manyunyu hawa,
Kwa hiyo tunaamini ipo siku kampuni yetu itakuwa na timu ya ligi kuu. Asante.
Anza kwa majina.
japo na mashabiki wa timu Manyunyu wanacheka kweli.
Kwa majina.
Kwa jina naitwa Robert Mayungu, ni site manager wa Ruby International. Kwa sisi mara nyingi tumekuwa na muda mfinyu, lakini tunapopata muda mfinyu tunafanya mazoezi, na kama mlivyoona hapa, sio kwamba timu labda imekutana wiki hii, timu ambayo imekutana ndani ya siku mbili tu, kwa sababu tunafahamiana. Hivyo tumeona vipaji vipo, tunaweza tukacheza ama tukachagua timu ya kuwa nayo katika migodi yetu, na hivyo itatufanya na sisi kuwa na timu ambayo itakuwa timu moja ya Ruby International. Kwa hiyo hamasa ni kubwa kwa sababu tuna vijana wengi pale mgodini, zaidi ya wachimbaji 300 na staff kama 60 au mpaka 80 hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wa kucheza wapo, na michezo sehemu yoyote ile, michezo inaleta afya na pia michezo inaunganisha watu, kama ambavyo leo hapo unaona hapo uwanjani watu tunashinda migodini, tunatoka tumechelewa, lakini kwa umoja wetu tunaamua kuvunja siku kama siku, kuamua kufanya kumpongeza mama kwa sababu makubwa aliyofanya mkurugenzi wetu kila mtu anayatambua katika jimbo hili.
Jambo hili litakuwa mwendelezo au ndo mwisho hapa leo?
Jambo hili ni kama sasa ndo tumeanza, kwa hiyo hatupoi mpaka pale tutakapo.